Nafasi. Baada ya hapo nitakuja kwako Tobias Marando, baada ya hapo nitakuja kwako Benedicto, lakini naomba ni refresh room kwamba CCM wepesi mno, jino kwa jino ndio dawa yao, hawatoboi kokote. Naam, karibu kaka Mwaipaya na wewe kwa dakika chache, na then tutaenda kwake Tobias Marando. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Lema kwa muda wako mzuri na mawazo yako mazuri, asante. Karibu Mwaipaya.
Nashukuru, naona kuhusu mjadala tulikuwa muda mrefu sana tumekuwa tupo nje ya mada kutokana na zile ajenda ambazo alikuwa amezileta Dr. Slaa. Bila shaka Mheshimiwa Godbless Lema ameweka sawa. Bila shaka mimi nitaanza kujadili, nitaenda moja kwa moja kwenye mada iliyopo mezani na nitajadili kwa experience, kwa sababu sisi tumezunguka nchi hii kila kona ya nchi. Dr. Slaa alisema hapo mwanzo kwamba yeye nchi hii amezunguka, amechukua maoni kwa wananchi, lakini alizunguka kwenye Tanzania ile ambayo unaweza ukamkuta mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa CUF, unaweza ukakutana na mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Chadema, unaweza ukakutana na diwani wa NCCR Mageuzi, lakini sio kwenye serikali
For Schwartz, our cinnamon takes time, sometimes 20 years to reach perfection. Our local expert, Erwan, puts his whole heart into it, just like you do. When you sprinkle, mix, sprinkle some more, and end up with something
wa Chadema, unaweza ukakutana na diwani wa NCCR Mageuzi, lakini sio kwenye serikali ya sasa ambayo asilimia 99.9 kama sio 100 wenye viti wote wa serikali ya mtaa ni Chama cha Mapinduzi, asilimia 100. Kwa madiwani ni hivyo hivyo na kwa wabunge ni hivyo hivyo. Hii ndiyo Tanzania ambayo sisi tumeizunguka kila kona ya nchi. Amesema hapo zamani wananchi walikuwa wanashirikiana na vyama vya upinzani na serikali kupushi maendeleo. Sasa mimi nitasema ni kwa nini jino kwa jino CCM ni wepesi. CCM ni wepesi, inaipo wazi sana. Yaani CCM hawa tukisema twende kwenye jukwaa la kisiasa, sisi kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema tuzungumze hoja. Siku zote mimi nawaambieni kama CCM sio wepesi, tuiangalie kwa picha tu ya nje, yani titi for tat, jino kwa jino kama ambavyo mmeandika hapo. Mwenyekiti wa CCM ni Mama Samia, mwenyekiti wa Chadema ni Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Hii ndio jino kwa jino nawaletea sasa. Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ni Chongolo, katibu mkuu wa chama cha Chadema ni John Mnyika, makamu mwenyekiti wa CCM ni Kinana, makamu mwenyekiti wa Chadema ni Tundu Lissu. Hizi yani nawatolea tu mashine kama wanasema twende jino kwa jino, hoja kwa hoja, twende kwa ground tukazungumze na watu. Hizi ni mashine. Mwenyekiti wa kanda ya kaskazini Mheshimiwa Godbless Lema. Sasa au CCM unawapatia wapi? Yaani au CCM tunakwenda kwenye jukwaa gani la kisiasa tukazungumze hoja na CCM ije ipande ijibu hoja wapi? Leo sisi tukizungumza, tukipanda kwenye jukwaa la kisiasa, siasa ni jino kwa jino. Chadema tuseme, CCM wajibu. Chadema inasema anajibu Silo. Sasa hivi Chadema Mwaipaya anasema Wambura wanatuma polisi, wananikamata, wananipeleka Dodoma, wananiweka huko siku 7 katikati ya maridhiano, mnaniulizia niko wapi, hamnioni. Sasa hiyo kwa jino ndani ya CCM unaitoa wapi? Jino kwa jino haipo, kwa sababu CCM hawana chama cha siasa kwa sasa. Yaani pointi ambayo Chadema tumewafikisha CCM kwanza ni kuua harakati zao za kisiasa. CCM haipo. Ndio maana sasa hivi kama CCM ipo, watu wanakuja hapa wanajinasibu, sijui serikali inapeleka maendeleo, wananchi wanaona. Hiyo serikali inayopeleka maendeleo kama ni Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi ilikuwa kinajinasibu, kinajibu hoja za wapinzani kwa kujidai, kwa sababu kinapeleka wananchi, kinapeleka maendeleo kwa wananchi. Sasa ni kwa nini hakijidai na hayo maendeleo kinapeleka kwa wananchi, kinatuletea polisi kuja kutukamata? Sasa unakuta watu kama hawa wanakuja hapa Clubhouse wanasema tuwe turuhusu uhuru wa maoni, tumsikilize kila mtu. Hata kuzomea pia ni uhuru wa maoni.
Ndio maana wakati mwingine pale watu wanaendaga pale White House Marekani, wanaitukana ile ikulu pale, na wana haki ya kufanya hivyo. Wengi waenda pale, mtu ana stress yake anatukana tu pale ikulu, yani ana haki ya kufanya hivyo. Kwa hiyo hata kuzomea pia, yani sisi tumuone tu, yani sisi wa Tanzania, wanafunzi wanajua, wacheza mpira wanajua, makanisani wanajua, kuzomea ni uhuru na kuzomea ni kufikisha ujumbe. Hawa ili wasirudie kujipendekeza kwenye serikali, ili wasirudie kuendelea kutesa wananchi, ikiwezekana hata kanisani akiingia mtu, twende tukakae kiti cha tatu, tumwachie kiti peke yake. Hawa kama hatuwezi kushindana kwa maandamano, lazima tuanzishe violence na wao. Hawa tusipowazomea watajirekebisha. Kiongozi wa serikali aseme atakuja Mtukula, akija Mtukula asimkute mwananchi yoyote ameenda kumsikiliza, watajirekebisha. Sasa kama hatuwezi kuandamana kwa sababu tunaogopa risasi, tumekuwa waoga, hata kuzomea, lazima tufikishe ujumbe kwa namna yeyote ile, watasikiliza na watajirekebisha. Hatuwezi kuendelea kujipendekeza, hatuwezi kuendelea kupiga magoti. Lazima tufikishe ujumbe, tujue kwamba sisi hatuhitaji wanafiki, kwamba ukienda Clubhouse kama ni mnafiki watakuzomea. Tunahitaji turekebishe nchi yetu baada ya kupata misingi mizuri, kupata katiba itakayotuongoza vizuri. Kwa sasa tunatumia kila njia kufanikisha jambo letu. Tukipata katiba mpya tutailinda katiba mpya, kwa sababu ndicho ambacho tulikuwa tunakihitaji. Ila tunaweza kusema eti oh, sasa hivi amruhusu uhuru wa maoni, mkipata hiyo katiba mpya ndio mtaruhusu. Tunataka katiba kwa sababu watawala hawataki. Tutatumia kila njia ambayo itatupatia katiba, na hiyo katiba tutaitengeneza vizuri kwa sababu ni ya kwetu sisi wananchi. Mwisho wa siku, kwa kuwa tumepigania miaka mingi, hatutaikanyaga, tutailinda kwa gharama yoyote. Kwa hiyo kwa sasa wakati wa kuzomea ukifika, tutazomea. Leo hii tunazungumza na watu wengine, mnasema CCM ni wepesi jino kwa jino. Sasa kama ni jino kwa jino, ndugu yangu, kwa jino. Sasa kama ni jino kwa jino, ndugu yangu, kama ni jino kwa jino, ukienda kwenye mkutano wa siasa haipo, hawapo. Ukiandika Twitter wanakukamata. Tupige magoti. Hoja gani za msingi ambazo hatujazungumza Chama cha Mapinduzi hakijawahi kutekeleza? Ni nini? Kenya walitumia kila njia. Haya walishazungumza sana, wakatoka hapo wakaingia barabarani. Kwani Wakenya walishindwa kusubiri kujibizana kwa hoja? Kwa nini walienda barabarani wakapata katiba kile wanachokihitaji? Tutatumia kila njia ambayo tunaamini mtu yeyote akienda kwa watawala wanaomtuma atawaambia, ndugu zangu watawala, wale wananchi wapeni katiba mpya. Hatua waliofikia sasa hawaelewi chochote, wanaweza kumzomea mtu yeyote. Tunataka tufike huko kwa sababu sisi si wanafiki. Kwani sisi hatupendi maisha mazuri? Watu wanakuja hapo kuzungumza na mabalozi, wanatembelea V8, wanalipwa mshahara kila mwezi. Sisi kwani hatutaki kuajiriwa? Tumeamua kama wao walishindwa kuisimamia misingi ya nchi, walijaribu wakaishia njiani, wakasalenda, sasa hivi wanakula mishahara ya serikali. Sisi kama vijana wa Kitanzania tutaungana na mtu yeyote mwenye nia njema. Wa kumfokea tutamfokea, wa kumpigia magoti tutampigia magoti, kama ana nia njema ya kuiandika Tanzania tunayohitaji. Tanzania ya sasa hatuhitaji kuomba sehemu yoyote, watu wanauawa. Nchi, viongozi, chama hicho, Chama cha Mapinduzi ambacho tumekiandika hapa juu, kinaua watu, kinafunga watu, kinateka watu. Sisi tuwe wastaarabu. Wakati kinachosababisha chama hicho kifanye hivyo ni mifumo iliyopo iliyokianzisha chama hicho miaka 60 iliyopita. Sisi leo tuwe wastaarabu, hatuwezi tukaisaidia nchi. Babu zetu walipita wakawa waoga, walifanya kwa nafasi yao, wengine wakawa waoga, walipiga magoti, waliamini kwa sababu walikuwa na vijisenti, wengine walikuwa na biashara, wakapiga magoti chini ya mfumo wakawa salama. Sisi hatuhitaji kuwa salama mzee, watuchinje kesho, kesho kutwa. Tuko nchini hapa, tunazungumza hapa, watatukamata, watatuweka gerezani. Mimi nimekaa gerezani nazungumza hapa siku 133 kwa makosa yanayodhaminika. Yaani mimi sikustahili kabisa kuwa gerezani.
Baada ya hapo tumefanya operation nchi nzima kuwatembelea wafungwa wa kisiasa. Tumetembea usiku na mchana, tumepanda mabasi, malori, bodaboda, wakati mwingine mpaka baskeli tumepanda, kwa sababu tunaitaka Tanzania ile ambayo kila mtu yoyote akiiona anasema yes, hii ndio Tanzania, Tanzania yenye future, Tanzania inayoheshimu utawala wa sheria, Tanzania ambayo kiongozi yoyote akikalia kiti madarakani ajue nikiachia kiti hiki, kama nikitenda maovu wakati naongoza nchi, ipo siku nitawajibika. Tunahitaji chama cha siasa ambacho kitazungumza hoja na chama kingine kitajibu hoja. Shaka juzi amezungumza, wanalaumu kwamba kuna mwanachama wao wa Chama cha Mapinduzi amedhalilishwa na kiongozi wa Chadema. Ni mara ngapi viongozi wa upinzani wamefanyiwa unyama wa kutisha? Shaka yupo, CCM ipo, haijawahi kusema chochote. Na mimi nimewaambia viongozi wengine, ukiona mnashindana na mtu yeyote, iwe kwenye misumbwi, iwe kwenye mpira, iwe kwenye riadha, miaka yote unashindana na mtu halalamiki, hayo sio mashindano. Mashindano mazuri, mtu anayekufanyia unyama na ugaidi, ikifika stage mpinzani wako akaanza kulalamika, kama ambavyo Uhuru na chama chake licha ya mabunduki na serikali walionayo alianza kulalamika. Ni stage nzuri sana kwenye mapambano. Acha mshindani wako afike sehemu aone na yeye licha ya kuwa na bunduki na silaha, wapo watu wanaweza wakamfanya alalamike. Ukiona CCM haijawahi kulalamika miaka 60 iliyopita, hauwezi ukaitoa madarakani. Tukiifikisha stage CCM na serikali ikaanza kulalamika, ni wakati mzuri sana wa kuchukua nchi. Ila tukipenda tuiache CCM iwe na amani, hicho sio chama cha siasa. Kwa hiyo sisi kama chama cha siasa, miaka yote tutaendelea kufanya siasa na tutakuwa wanasiasa ambao tutailinda nchi yetu ya Tanzania, kama ambavyo tunaweza tukazunguka nchi nzima usiku na mchana. Amezungumza Lema hapa. Sisi kama Bavicha, na nikiwa na viongozi wenzangu wa Bavicha, katika harakati zetu ambazo tunazifanya za kuzunguka nchi nzima, tumeishi maisha ambayo mtu yeyote anayejiita kiongozi wa kitaifa wa chama chochote kingine hawezi akayaishi, kwa sababu ukiwa na vyeo kama hivi unaweza ukajirundikia maheshima, ulale sehemu nzuri, ule vizuri, uende sehemu ukutane na mkutano, watu wamekuandalia vizuri. Lakini sisi kuna wakati, kuna sehemu tulikuwa tunafika, kwa sababu lengo la kwanza ni kuzungumza na wananchi. Tulikuwa tunafika sehemu tunaanza kufanya PA, tunapita mtaani, sisi ni viongozi wa kitaifa, tunatangaza watu waje watusikilize, kwa sababu lengo la chama cha siasa ni kushabaha yake ni kushika dola na kubadilisha mifumo mizuri ya nchi, kama chama hicho kina mlengo mzuri zaidi ya chama ambacho kinaongoza. Kwa hiyo tumefanya hivyo, lakini jino kwa jino hawa CCM wametutesa. Tumekamatwa si zaidi ya mara 16, tumelala kwenye vituo vya polisi kwenye sakafu. Tumekamatwa kina mzee Askofu Mwamakula. Hawa CCM chama chao hakipo, wapo polisi. Yaani polisi licha ya kwamba hawapewi mshahara mzuri na Chama cha Mapinduzi, polisi licha ya kwamba wanafanya kazi ya Chama cha Mapinduzi na kazi ya upolisi, hawana yaani wafunga kurudi mshahara. Polisi anafanya kazi mbili, kazi ya upolisi na kazi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo anafanya kazi ya Chama cha Mapinduzi na kazi ya polisi. Walitakiwa waongezewe mshahara, lakini hata mshahara hawajaongezewa. Sisi tukizungumza sio jino kwa jino, yani sisi tuseme jino kwa bunduki. Yani sisi ni jino kwa bunduki, kwa sababu sisi tutazungumza. Mimi katibu mwenezi wa vijana nikizungumza, hata katibu wa vijana wa Chama cha Mapinduzi sidhani kama anajulikana yupo hapo, ila ni yupo, ila watu hawamfahamu kwa sababu polisi wanafanya kazi yake. Kwa hiyo mimi mara ngapi nakuja Clubhouse na tweet, nazungumza na habari.
Ya, ya, ya.
Naam, naam.
Iweke vizuri hiyo jino kwa bunduki, iweke vizuri, wajua unamaanisha ni hoja, kwa sababu wasije. Naomba iweke vizuri.
Yes.